Hapa tutakuwa na soko, na katika masuala ya kilimo au mengine yoyote ya uzalishaji, soko huwa ni muhimu sana. Usipokuwa na soko, sasa unahangaika nini? Litakuwepo soko hapa, patakuwepo kiwanda, lakini patakuwa na kituo mahiri kwa ajili ya vijana, akina mama, wakulima na wataalamu kama vijana wetu wale, pa kuweza kunoa kabisa maarifa mbalimbali ya kuhusiana na kilimo, na wafaidika wa kwanza tutakuwa ni sisi watu wa Kongwa hapa. Lakini pia tunashukuru leo kwa zoezi hili la mali shambani, lakini hili la uzinduaji wa teknolojia ya elektroniki ambayo itamsaidia sana mkulima kuweza kulocate wataalamu wa ugani waliomzunguka karibu yake, jambo ambalo linatuweka katika hatua ya pili ya kuwatumia vizuri zaidi maafisa ugani na pia kuisaidia serikali kuweza kujua namna ambavyo wanatumika. Hapa nyuma tumekuwa na maafisa ugani ambao baadhi yao hawashughuliki na chochote, lakini wanapata mshahara mwisho wa mwezi. Na mimi kupitia taaluma hizi zitawashughulisha ya kutosha. Likizo sasa kwa maafisa ugani imeisha, inakuja mifumo ambayo sasa itawabana kidogo. Tuomba sana kwa ndugu zangu wa Mtanana, tutoe ushirikiano kwanza wa kukilinda kituo hiki, isitokee tena udokozi dokozi, wizi wa ajabu ajabu. Walinzi wa kwanza ni sisi. Tuhakikishe hapa mahali panakuwa salama, vifaa vyake vinakuwa salama, pasitokee udokozi au wizi wa aina yoyote ile. Lakini la pili, tutoe ushirikiano kwa uongozi wa taasisi hii kwa kila hali. La tatu, tutumie fursa zilizopo. Kantini hizi kama wanahitaji nyama, sisi tuuze nyama hapa. Wakihitaji mayai, sisi tuwe wa kwanza. Wakihitaji kuku, sisi tutoe kuku. Yaani tufanye biashara, tufaidike kutokana na uwepo wa taasisi hii kubwa na shughuli zake za aina mbalimbali. Tenda mbalimbali ndogo ndogo zote tuzichukue sisi. Tusikae kama walalamikaji wakati fursa iko mbele yetu.